Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa ni maeneo ya Manda katika kijiji kinachoitwa Cabiza. Huyu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, huyu ni mwezi wa kuchuma fadhila na kutenda kheri na mambo mengi sana mema ambayo yanaweza kutuwezesha kupata radhi za Allah na kutafuta huruma wake, ili tuone kama anaweza kutusaidia katika mambo yetu tofauti. Fondation Mariam imetembelea haya maeneo kwa sababu kuna Waislamu ambao wanahitaji msaada, wanahitaji elimu, kuna mayatima, kuna wajane, kuna watu tofauti katika jamii yetu ambao wanahitaji msaada mkubwa sana kutokea kwa sisi ndugu zao Waislamu wa maeneo tofauti. Kwa hiyo basi, kama vile kanuni ya kila Muislamu kutokana na suna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza kutembelea ndugu zetu Waislamu wagonjwa, wasiojiweza, waliofiwa, kwa kuwapa moyo na kuwasaidia kujiona kwamba wenyewe hawakutupilia. Sisi kama vile Fondation Mariam tukawa tumejifikiria kuwatembelea ndugu zetu hawa na kuwaletea kile ambacho Allah katuwezesha kwa huruma wake, kwa sababu kuna wanafunzi, watoto wadogo ambao bado wanahitaji elimu, wanahitaji msaada kutoka kwetu. Wakawa wameandaa msabaka,
Haguruka, soma tuombe. Allahu.
tukawa tumewaandalia zawadi tofauti, wanaume kwa wanawake, ili kuwapa moyo na kuwaonesha umuhimu wa kusoma na kuendeleza Uislamu huko mbele, Uislamu uweze kuwa na nguvu na kuwapa motisha ili wazidishe juhudi za kusoma dini yetu na kumzidi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukawaandalia zawadi ndogo na hizo tumeziwapa alhamdulillahi, kama vile tulivyopangilia. Na jambo lingine la pili ambalo tumewaandalia ni kuwahoji wakina mama tofauti kwa kuwapa ile ile nguvu na wazidishe na wao juhudi ya kuisoma dini na kumjua Allah, kwa sababu ukitaka kuukuza Uislamu, kuikuza dini, tunaanzia katika familia, na familia inaanzia nyumbani, na mtu muhusika mkubwa zaidi nyumbani na kichwa kikubwa cha familia ambacho kinakaa na wazazi, kinacholea ni mama. Mama kama hana elimu, mama kama hana hajui, kwa hiyo hawa watoto wanakuwa kwenye mazingira mabaya. Kikubwa zaidi ni kuanza kumwelimisha huyu mama na kumuonesha umuhimu wa kuijua dini yake, kwa sababu yeye ndio anakaa na watoto, anawafunza muda mrefu adabu, malezi tofauti. Akijua dini huyu, inasaidia hii familia kuwa kwenye mazingira bora, kwa sababu baba anakuwa yuko katika shughuli, yeye hakai muda mrefu na watoto. Kwa hiyo kumtengeneza huyu mama ni kuitengeneza familia, na kuitengeneza familia na kuitengeneza jamii na kukuza Uislamu. Jitahidi na kuwaletea vitu tofauti kama vile chakula, kwa kuandaa futari na mavazi, kwa sababu wana matatizo, nguo za kufanyia ibada kwa wanaume, makanzu, masuruali, na kwa wanawake kuwaletea nguo ambao zinaweza zikawastiri wakati wa kufanya ibada, kwa sababu na wao pia tumegundua kwamba hili tatizo wanalo. Tukajitahidi kuwatafutia mijitandio, majoho na viatu vidogo kwa kuwasaidia inshallah. Kama hichi kipindi cha mvua, unakuta kuna watu wana usumbufu, kuna matope mengi, mawe. Kwa hiyo tumejitahidi kuwaletea vitu tofauti ambavyo vinaweza vikawastiri ili na wao waonekane watu.
Waonekane ndugu zao Waislamu wamewatembelea na wameweka furaha katika nyoyo zao, ili huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, alhamdulillah, waseme Mwenyezi Mungu umetukumbuka, umekubali dua zetu kwa kutuletea hawa ndugu zetu Waislamu wakatusaidia katika hili jambo, ili Uislamu uweze kusonga mbele. Alhamdulillah, hilo tumelitekeleza. Mwenyezi Mungu katuwezesha kwa kile kidogo ambacho tumepata, tumeletea ndugu zetu hawa na wamefurahi, wameshukuru. Mwenyezi Mungu atuzidishie na sisi, na wao pia wazidishie juhudi ya kuisoma dini yetu na kumjua Mwenyezi Mungu kwa zaidi. Hili eneo ambao tumetembelea Waislamu ni wachache, lakini alhamdulillah wapo wao ambao waliosilimu katika hizi siku za usoni, na tunazidi kuwatembelea zaidi ili Uislamu katika haya maeneo ukuwe mkubwa. Mwenyezi Mungu atuwezeshe na wao pia wawezeshe, ili hili tuweze kulifanikisha inshallah kwa huruma wake. Atukubalie dua zetu katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atukubalie swamu zetu na sala zetu, na atuhurumie ili aweze kutupa pepo yake kwa huruma wake. Innal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Na anasema tena Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitakatifu, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, je, malipo ya wema sio wema? Unavyotenda wema huwa haujitendei wewe, unaweza kuwa unawatendea watoto wako au familia yako au wewe mwenyewe usilipwe hapa duniani ukalipwa huko akhera. Katika huyu mwezi wa Ramadhani hawa watu wanahitaji msaada kutoka kwenye watu tofauti, mashirika tofauti, nchi tofauti. Kwa hiyo tunahamasisha wale ambao wana chochote, sio sisi wenyewe, wanaweza wakawatafuta watu hawa wakawasaidia biidhnillah, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na kutafuta radhi zake na huruma wake, ili kwa kuleta furaha katika nyoyo zao na kuwajalia na wao pia waweze kujua Uislamu na wakaufahamu kwa uzaidi. Insha Allah, Mwenyezi Mungu aturahisishie sote, atuhurumie, atukubalie saumu zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.